Vizuri eh? Karibuni sana. Tuanze kwa kujitambulisha, yule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza hivi aweze kufahamu tupo na nani na kutoka wapi. Karibu sana.
Wow. Naitwa Dr. Moses Mungure.
Naam.
Yes, nafanya kazi na taasisi ya afya inaitwa Eve Dynamics Africa ambayo makao makuu yake yako Philippines.
Nyanyua kipaza. Epi mwekee kipaza kidogo namna hiyo.
Like that.
Nataka nikusikie kwa uzuri kabisa.
Sawa dakta.
Yes, tuanze tena upya.
Oh, good.
Karibu sana.
Yes, kwa majina yangu naitwa Dr. Moses Mungure.
Naam.
Yes, ninafanya kazi na taasisi ya afya inaitwa Eve Dynamics Africa ambayo makao makuu yako Philippines, Manila.
Ndio. Ndio.
Yes, kwa Tanzania makao makuu ni Arusha.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ni kama branch hapa iko hapa Tanzania, lakini makao makuu iko Ufilipino.
Exactly. Philippines, Manila. Yes.
Okay. Karibu sana. Inajihusisha na nini hasa? Kwa yule ambaye anakutazama sasa hivi nataka aweze kufahamu kwa sababu sisi inawezekana tumefanya kazi na tunatamani pia kuendelea kufanya kazi kwa sababu ndo tunahitimisha ile wiki ya huduma kwa mteja.
Mm.
Kwa hiyo tunajaribu kuzungumza na wateja wetu mbalimbali na tunatamani pia kufahamu kutoka kwako hii Eve Dynamic Africa mnadili na nini hasa? Karibu sana.
Oh, wow. Yes. Eve Dynamics Africa inadili na afya ya uzazi hasa kwa wanawake pamoja na wanaume, especially kwa sababu ya changamoto kubwa sasa hivi inayoendelea ya kansa ya mlango wa kizazi na kansa ya matiti, kansa za tezi dume na mambo mengine yote kama fibroid, changamoto za endometriosis na vitu vingine vyote ambayo wanawake wamekuwa wanayapitia, miscarriage kwa sana, ambayo wengi hawajajua tatizo ni nini linalosababisha, na wakati wanaishi tu kawaida, lakini inampata mtu ambaye alikuwa katika anajikinga na baadhi ya vitu vingine ambavyo vinaweza kusababisha kansa ya mlango wa kizazi na kansa ya matiti, afu anakuja kushangaa anaingia kwenye hilo kundi pasipo kujua, kumbe ni kukosa tu maarifa ya aina fulani ambayo angekuwa nayo asingeweza kuingia kwenye matatizo.
Ndio. Ndio.
Sasa shirika la afya lilitoa takwimu kubwa sana ambayo ilitolewa 2021 mpaka 2024 WHO, kwamba sasa hivi kumekuwa na ongezeko kubwa sana la cervical cancer. Kila mwaka wanapatikana wanawake 500,000 wenye saratani ya matiti na saratani ya kizazi, na 80% wako Afrika ikiwemo Tanzania. Na mbaya zaidi ni kwamba wakasema kwamba ikifika 2030 idadi itaongezeka mara 7 ya sasa hivi.
Okay.
Sasa hiyo ni WHO. Sawa eh? World Health Organization. Lakini Tanzania peke yake, Waziri Mhagama alitoa takwimu na yenyewe 2021 mpaka 24. Tanzania peke yake ni zaidi ya watu 520,000 kila mwaka. Na akasema wasipochukua tahadhari mapema 2030 idadi itaongezeka tena mara 7 ya sasa hivi. Kwa hiyo hali sio shwari, na ndio tatizo linaloongoza sasa hivi kuathiri watu kuliko hata figo, kuliko hata moyo, kuliko hata ini, kuliko hata matatizo mengine.
Shwari. Tunakuja kwenye sababu, lakini hujajitambulisha ili wakina Salim pamoja na Kelvin Dokera
Yeah.
Kwani ndo watazamaji peke yao?
waweze kuona. Karibu sana.
Natamani
Jitambulishe na utuelezee kuhusiana na
Mhm.
kampuni. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Sheha Mwibu Isa kutoka Eve Foundation.
Ndio. Naam.
Katika matumizi ya Eve Pads, asilimia kubwa kulingana na namna tulivyoona takwimu ya watoto wanawake kuwa na saratani ya kizazi, saratani ya matiti. Kwa hii foundation ambayo imekuja Eve Pads inaweza kutusaidia sisi kama jamii katika jamii zetu tunazoishi kila siku kwa matumizi ya hii hapa product, lakini pia katika umuhimu wa matumizi ya hii Eve inamsaidia mtoto wa kike au hata kwa mwanaume pia.
Mwanaume?
Pia hata wanaume pia
Mwanaume?
Exactly.
wanatumia, ndio.
Kivipi?
Tunakuja huko, tunakuja, endelea kwanza.
Tutaizungumzia huko
Yes,
Tumalizie kwanza kwa upande wa
vizuri.
tunakuja huko.
wanawake.
Sawa.
Hapo anajitambulisha.
Kwa upande wa wanawake kuna asilimia kubwa sana ambayo tumefanikiwa kuwasaidia kutatua changamoto za UTI sugu, PID, fangasi sugu, lakini pia kwa wale wenye matatizo ya uvimbe katika kizazi, na hutumia almost dozi yao ndani ya miezi 3 to the maximum.
Anakuwa Aisha.
Okay.
Yes. Na matokeo anapata bora kabisa yenye uhakika.
Safi kabisa.
Sawa, asante sana kwa nadhani hapo atakuwa ameshakufahamu. Sasa ngoja tusubirie komenti zako zitakuja, nitakusomea.
Mm.
Karibu sana, tuje kwenye visababishi sasa vya hiyo changamoto ambayo inawakuta hasa kwa wakina mama.
Yes.
Karibu sana.
Okay, thank you very much. Kwa sababu nimeshazungumzia ile takwimu
Ndio.
Mm.
ya WHO, kuna mambo kadhaa ambayo natamani kuyakazia, na haya natamani watu watuelewe kwa upana kabisa, kwa sababu Shirika la Afya la Dunia lilisema 62% ya matatizo ya uzazi kwa wanawake yanasababishwa na matumizi ya pedi zenye kiwango kidogo cha ubora na kiwango kikubwa cha kemikali.
Ndio. Mhm. Mm. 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 Mm.
Sawa eh?
Mm.
Na hii wanawake wengi sana hawajui. Na wakati ninazungumza hivyo, ninakuwa ninazungumzia pia Pampers ambazo watoto wanazivaa.
Mm.
Okay.
Sawa eh?
Mm.
Yes, kwa sababu
Diapers. Diapers.
Yes, exactly.
Mm. Pampers mani haina hiyo, ni hiyo kitu kingine.
Yes. Na ninataka kusema generally kwamba nikiwa nazungumza hivyo simaanishi kwamba pedi ni mbaya, wala WHO hajasema pedi hazifai kutumika, wala hawajasema Pampers hazipaswi kutumika.
Mm. Mm. Mm.
Tatizo lipo kwa watumiaji. Wametoa maelekezo, zile pedi wameambiwa vae masaa 3, 4 mpaka 6, ila 80% ya wanawake usiku wanalala nazo mpaka asubuhi.
Badilishe.
Kwa hiyo inachangia tatizo.
Exactly. Sasa inabidi unisikilize vizuri.
Ah.
Yes. Na mbaya zaidi ni kwamba kwa watoto wadogo, akina mama mmeambiwa mwavalishe zile Pampers masaa 4.
Mm.
Lakini mama anamvalisha ule mtoto ikifika masaa 4, kama mtoto hajakojoa, Mwafrika gani anaweza kumtoa mtoto Pampers kama hajakojoa? Wachache sana. Wachache sana wana hiyo discipline. Lakini nikiangalia ni kwa sababu wamekosa ya maarifa. Nataka nielezee hiki kitu general kwamba kwa nini mtoto anapokuwa amepitiliza yale masaa, 80% ya watoto huwa wanakutwa wameungua kama mtoto hajakojoa amekaa na ile Pampers muda mrefu.
Ndio.
Na akikutwa ameungua, mama anachukua mafuta ya nazi anampaka, au mafuta ya mgando anampaka, pasipo kujua tayari amemtengenezea madhara.
Mm.
Kwa nini? Zile karatasi ambazo tunaongelea pedi pamoja na Pampers zinakuwa zimetengenezwa as recycle paper. Sawa eh? Ile ni wood fiber, nyuzi za mbao. Sawa. Huwa wanachanganya na kemikali ya klorini ili kuua bakteria, kuzitibu. Sawa. Sasa karatasi ikichanganywa na klorini inatengeneza sumu nyingine inaitwa dioxin, ambayo kwa International Cancer Research Center it is the first class cancer causing agent. Ni sumu ya kwanza inayosababisha saratani. Hata mtu akiandika Google, unajua sasa hivi dunia ni kijiji eh?
Yes.
Mm.
Yes, unaweza ukasikia tu mgongo unakuuma, ukaandika maumivu ya mgongo yanasababishwa na nini, ukaletewa sababu zote, alafu ukienda kwa daktari pale pharmacy unaweza kumuelezea kila kitu in details, alafu sasa yeye anakushauri.
Mm.
Lakini watu wengi hawajui. Alafu pia ukishakuwa na yale maarifa huwezi kurudia makosa, kwa sababu unakuta kila kitu ulishaelezewa, umekosea nini, umefanya nini, kitu gani umetumia kikakusababishia hayo maumivu. Sawa. Watu wengi hatupendi kufuata maarifa, tunapenda tukikimbilia huduma popote.
Jambo moja kwa moja, yes.
Sawa? Yes, ambayo ni tatizo kubwa sana. Na wengi sana hata maji tunayopewa, wengi ukimuuliza ingredients za maji ni nini, hajui, yeye anakunywaga tu pasipo kujua, tunaendelea kujiathiri.
Ndio.
Na hatari tulionayo sasa hivi ni kwamba umri unavyoenda seli za mwili zinashuka. Nataka nielezee in short. Dioxin ile ambayo nazungumzia ni mchanganyiko wa karatasi pamoja na klorini. Ni sumu ya kwanza duniani inayosababisha saratani. Sasa kama ni sumu ya kwanza inayosababisha saratani, ndio maana wameweka masaa ya kutumia. Sasa kikawaida kabisa ikishakaa kwenye lile joto, masaa yale yaliyosemwa, ukipitiliza inapata nguvu ya kuingia kwenye via vya uzazi. Sasa walisema 62% ni pedi pamoja na hizo vitu vingine, sawa, ambazo inahusiana na karatasi unavaa kwenye via vya uzazi ambayo tuongelea na pedi na Pampers, sawa. Sasa mbaya kubwa ni kwamba kama inasababisha saratani, ukishapitiliza ile masaa inaenda kudili na seli moja kwa moja, kwa sababu saratani ni ukuaji wa seli zilizokufa ndani kuliko zilizo hai. Na tunasemaga kitaalamu, cell is the basic unit of life, biology hiyo. Hapo sasa naweza nikawarudisha watu darasani.
Shuleni.
Kwa hiyo manake ukishaathiri seli za mwili umemmaliza mtu.
Upo vizuri.
Kwa sababu wewe mwenyewe kabla hujazaliwa ni seli ya baba. Tunaongelea male gametes na female gametes ambayo ni mayai.
Comments.
Sawa, eh? Kwa hiyo zinaenda kuungana, zinatengeneza tissue, baada ya tissue zinatokea stem cells, baada ya zile stem cells zinaenda kutengeneza organs, baada ya organs zinaenda kutengeneza system, baada ya system organism tunamuita zygote au kijusi kwenye tumbo la. Baada ya miezi 3 ndio namgundua mama ana mtoto wa aina gani. Sasa nikiwa ninazungumzia eneo la uzazi kwa mwanamke na mwanaume, kama huyu mtoto umemtengenezea tabia ya kupitiliza na zile pedi na zile pampers, hata kama ni kwa lisali moja mbele amevaa masaa 5 ndio umemkuta amekojoa, ukachukua mafuta umemkuta ameungua ukampaka yule mtoto, kumbuka imeshaingia ile sumu inayosababisha nini? Saratani. Huyu mtoto kama ni wa kike, akija kuvunja ungo anapata maumivu makali sana, kwa sababu kinga yake ilishaathirika tangu akiwa mdogo. Na haya sio makosa ya pedi, ni ya pampers, ni makosa ya mama.
Makosa ya ambaye alitakiwa kumbadilisha ndani ya masaa ambayo yame
Alipaswa kumbadilisha hata kama hajakojoa, na hata kama hajakojoa, sawa eh?
ndio.
Anapata maumivu makali, na sasa hivi tunawatibu mpaka wanazimia hawa watoto.
Kwa maumivu?
Yes, wanapata maumivu yani ikifika kwenye hedhi, au wengi wao ikifika kwenye siku anajua leo kesho naingia kwenye period, anakunywa dawa leo. Imagine. Hali ambayo sio shwari. Lakini huyu mtoto unakuja kumsababishia baadaye asiweze kubeba ujauzito. Ndio maana miscarriage sasa hivi zimekuwa ni nyingi, tofauti na wazazi wetu, kwa sababu wao walivaa zile tunaita nini, nepi.
Nyingi. Nepi za kawaida tu.
You got it, eh? Ambao ni akina sisi sasa, na sisi tumevaa nepi.
Ndio.
Lakini hatari kubwa sana ni kwamba kama ni mtoto wa kiume anapata maumivu makali pia wakati wa baridi korodani. Lakini pia huyu mtoto wa kiume akija kuingia kwenye ndoa hawezi kumpa mwanamke ujauzito.
Kevin, umesikia?
Kwa nini? Anapata kitu tunakiita oligospermia. Oligospermia ni changamoto ya mwanaume kuzalisha manii au mbegu milioni 15. Kikawaida anatakiwa kuzalisha milioni 20 katika mililita moja ya shahawa. Lakini anapata kitu kingine tunakiita azoospermia, changamoto ya wanaume wengi wanazalisha shahawa hazina manii. Na kuta ile mishipa yake ya epididymis inayosafirisha manii imekuwa imeziba, sawa, au imetanuka sana, ambayo imekuwa ni hatari sana sasa hivi, na imekuwa ile ongezeko limezidi kuwa kubwa.
Ndio.
Hapa nimezungumzia huyu mtoto, sawa eh? Lakini kama kwa wanawake ambao sasa wengine wamevaa hizo nepi, sawa eh? Alafu baadaye wakaja kuvaa pedi, sawa eh?
Yes.
Wamekuwa na hiyo tendency ya kulala na zile pedi mpaka asubuhi, na akiamka asubuhi akikuta damu ni chache, anasema ngoja niendelee na usafi, alafu nikienda kuoga alafu niende kazini ndo nitabadilisha, pasipo kujua ameshajiingizia yale madhara kwenye via vya uzazi. Alafu kila anapokuja kuingia kwenye hedhi zake lazima apate maumivu. Kama sio maumivu, UTI haziponi, na hizi UTI zinazidi kuwa sugu mara kwa mara, na ukifanya ultrasound hauoni tatizo, alafu wewe unasikia maumivu, ukipima mkojo wewe unasikia kabisa maumivu, lakini unaambiwa hatuoni tatizo. Mbaya zaidi ni kwamba wanakuwa wanatumia hayo madawa mara kwa mara ya maumivu pasipo kujua ile chemical reaction unaoifanya kila mara unatengeneza tatizo zaidi, kwa sababu ile sumu kwanza inaenda kuathiri homoni ya estrogen na progesterone ambazo ni muhimu sana kwa mwanamke. Sasa zikishaathirika na zile kemikali unazotumia pamoja na ile dioxin ambayo inapatikana kwenye pedi, sawa eh? Inaenda kusababisha wewe homoni zako kuvurugika. Tunasema mtu amepata hormone imbalance, na watu wengi sana sasa hivi wana hilo tatizo, ambao unakuta mwezi huu ameona damu, mwezi ujao hajaona damu, miezi miwili hajaona damu, mwezi unaofuata watatu ndo anakuja kuona, afu inakuwa na mabonge mabonge, ambayo hali sio shwari. Kitaalamu tunaita amenorrhea. Hatuwezi kuiita early menopause kwa haraka kwa sababu huyu mtu hata hajafika miaka 40 na kitu huko, miaka 33, miaka 20 aoni hedhi zake au zinarukaruka, hali ambayo sio shwari. Nataka kuelezea kitu very critical, sawa?
Twende sasa hapa kwa haraka haraka kutokana na muda wetu pia ili tuweze ku manage ku balance kila kitu.
Yes.
Karibu sana.
Yes, kwa sababu ya maelezo yani.
Ni marefu sana na ni mazuri pia. Yes.
Yes. Hiyo changamoto ni kwamba tunakuwa tunasema kwamba kama zile damu hazitoki, hiyo ni kansa unalea, hata kama hujaona mwezi huu mmoja, kwa sababu kama hazitoki, menstruation cycle ni kwa ajili ya kutoa seli ambazo hazihitajiki, seli nyekundu za damu, alafu kuruhusu kizazi kutengeneza seli mpya kwa usalama wa uzalishaji.
Ndio.
Sasa kama hazitoki, tunasema kansa ni ukuaji wa seli zilizokufa ndani kuliko zilizo hai. Kwa hiyo kama hazitoki, maana yake unalea seli ambazo hazihitajiki ndani, Na unazuia kizazi kutengeneza seli mpya. Sasa wengi sana sasa hivi, achana nayo ambao wameshapatikana katika wale 500,000 kwa mwaka ambao wameshagundulika. Kuna ambao bado hawajagundulika, ila anapitia maumivu, anaona mauchafu yanamtoka, anaona UTI haziponi, anaona hedhi zake zinarukaruka, anafikiri ni kitu cha kawaida. Mbaya zaidi, ile sumu ina tabia kwenda kujikusanya kwenye matiti kama chakula cha mtoto.
Okay.
Alafu mwanamke akiingia kwenye hedhi zake anaweza kusikia matiti yanauma au yanajaa, au wakati mwingine anatoa maji. Sawa, anafikiri ni kitu cha kawaida. Kumbe the age goes, seli za mwili zinashuka. Kinga ya mwili ikishakuwa ni ndogo, unaingia kwenye kundi la kansa ya mlango wa kizazi. Kwa kuelezea hivyo, ndio maana taasisi yetu ikaja na that solution baada ya WHO kutoa hiyo. Na hii taasisi ina zaidi ya miongo miwili, miaka 20 inafanya kazi Asia, Manila, Philippines.
Na hiyo solution ndio hii ambayo umekuja nayo studio.
Exactly.
Sawa, unaweza kutumia.
Karibu sana.
Yeah.
Tuanze kufafanua.
Tufike hapo kwanza.
Yeah, nikipitia pia maoni ya watu.
Na mimi nina hamu pia ya kusikia ile kwamba hata wakina baba pia wanaweza wakatumia hizi na zikawasaidia.
Exactly.
Verona Josephat, mimi ni mtumiaji mzuri wa FC Biosanitary Pads, ni nzuri sana na zimenisaidia sana ndugu zangu wenye fibroids, UTI na UTI sugu pamoja na PID. Hii ni muhimu kwao, ameandika hivyo. Lakini pia Nteza Lois, du, asante sana kwa elimu. Kumbe miaka ijayo matasa watakuwa wengi sana. Dadangu hepi chukua hiyo. Mwana Wasu ameandika hivyo Nteza Lois, so mimi maana usije ukanivaa. Karibu sana, tuende kwenye mambo ya kitaalamu.
Yes. Okay. This is the FC Biosanitary Pad. Na hizi nataka kuzikazia, hazijatengenezwa kwa ajili ya period. Ili wakati watu wanakuja tuwahudumie tusiwe na maongezi mengi. No. Zimetengenezwa kwa ajili ya kutibu miezi 3.
Mitatu.
Baada ya hapo tunakuruhusu kurudi kwenye pedi za kawaida. Ila pia tunakuwa tumeshakupa maarifa kwamba zingatia masaa. Sasa hizi zimetengenezwa kwa ingredient.
Na hizo pia unazingatia masaa.
No, hizi zinavaliwa masaa 12. Na hizi ni kama, si unajua sasa hivi kuna pedi za vitambaa eh?
Okay.
Si ndio zile za
Unafua na
Yes.
kufua eh?
nani?
Yes. Lakini wengi sana ambao unakuta wamerudi kuvaa vitambaa ni baada ya kuona complication alizozipata kwenye zile pedi za kawaida.
Madhara.
Yeah, za kawaida.
Si ndio eh? Lakini kama ulishapata hizo complication, it doesn't mean kwamba you are safe. No, tayari ile sumu ilishaingia na inaendelea kukula polepole.
Kukutafuna taratibu
The age goes, unakuja kuingia kwenye lile kundi. Ndio maana wana ujasiri wa kusema 2030 idadi itaongezeka mara 7. Kwa hiyo kama sasa hivi ni 500,000, 2030 tunaongelea watu milioni 5.
mara 7.
Ni wengi ambao hatunaishi nao, lakini hatujui kama wana tatizo. Baadaye wakishaingia kwenye tatizo lazima atumie mamilioni kujitibu.
Yeah.
Lakini ukija kwetu hata 700,000 haifiki miezi yote mitatu.
Okay.
Kwa hiyo changamoto ya uzazi, naongelea changamoto ya uzazi. Mtu akija kwenye issue zingine labda figo na moyo na nini, tunaongelea mambo mengine.
Ya uzazi.
Sawa, siku nyingine tutazungumza vizuri.
Lakini kwenye uzazi this is our concern.
Ndio.
Sawa? Yes, hizi zimetengenezwa na ingredient 5 zenye nguvu sana ambazo nitazitaja ili pia watu wa Google na wazifuatilie.
Karibu.
Wameweka ingredient inaitwa cypress oil, ni mbegu za cypress ambazo zenyewe zikiingia ziko humu ndani, ukizivaa kwenye lile joto zinaingia, zina vapor, zinaenda kuanza kuyeyusha na kuzibua mirija, na kama kuna damu zimeganda, kama mtu alikuwa haoni siku zake anarudi kuona siku zake. Kama alikuwa anapata maumivu, maumivu yanafanyaje? Yanaondoka.
Natoweka.
Ulishasikia mtu anaambia kama anapata maumivu makali achemshe karafuu, aweke kwenye ndoo akalie.
Karafuu, maji ya moto.
You get it? Yes. Pale sasa unapooza tatizo, kwa sababu wengi hawawezi kuondoa sumu ya dioxin. Na hizi zimetengenezwa kimaalum kwa ajili ya kuondoa ile sumu ya dioxin. Hazina addition of chemical. Ni organical and natural. Sawa? Yes. Kwa hiyo hiyo ni ingredient ya kwanza. Ya pili wameweka madini ya mafenite. Hii ni maalum kwa ajili ya watu pia wanapata maumivu ya mgongo, wanapata maumivu ya nyonga, wanapata maumivu ya chini ya kitovu pia. Lakini pia wameweka ingredient za peppermint, ambazo peppermint pia ni kuua bakteria kwa haraka. Wameweka ingredients za sambong zinazozuia saratani kwa haraka. Sawa? Lakini pia wameweka ingredient za tawas, ambazo haya ni madini ambayo yanasaidia mwanamke ambaye alikuwa ana bleed muda mrefu au ana bleed muda mfupi. Kawaida mwanamke anatoka kubleed siku 3, ya 4 anajisafisha. Kuna ambao wanaenda mpaka siku 7, kuna wanaenda mpaka miezi 2 ana bleed tu, ambao it's very dangerous.
Yes.
Samahani, kurudisha nyuma kidogo kidogo tu nisaidie.
Hiyo ni shida kidogo.
Umesema kwamba hizi sio pedi za kuvaa kwa kawaida, hizi ni kama pedi dawa, si ndio eh? Maanake ni kwamba hutakiwi ukavaa labda kwenye lile tukio, unatakiwa uvae nyuma, si ndo maanake?
No.
Au?
Sasa hizi nikimaanisha hazijatengenezwa kwa ajili ya period, ninamaanisha kwamba hizi ndani ya hiyo miezi 3 ni unatumia kama tiba. Na hata
Kwa muda wowote unavaa.
With or without?
Single day.
Okay.
Lakini pia naweza nikaongezea kitu hapo.
Kila baada ya masaa 12.
Karibu.
Mama mjamzito hataruhusiwa kuvaa hizi pads.
Yeah, hilo tu.
Sawa.
Yes.
Kwa nini?
Yes, ni kwa sababu ya zile citrus oil zinazoyeyusha uvimbe kwa haraka.
Ah, okay. Kwa hiyo ina uwezo wa ku
Yeah, karibu.
Zinayeyusha, zinatoa.
Ah, okay.
Kwa hiyo immediately anapokuwa amejifungua anatoka kuitumia haraka sana, ni nzuri zaidi ya kukanda.
Ah.
Yes, kwa sababu zinaenda kuvuta ule uchafu wote inatoa, alafu baada ya hapo inaanza kurudisha ule ute na kurudisha ile misuli kukaza. Kwa hiyo anarudi very normal. Hata kama amefanya operation, anaweka kwenye ule mshono. Alafu inasaidia kufunga kwa haraka kwa sababu ya ingredients za sambong zinafanya kazi kama white blood cell, kama stem cell. Kwa zinaenda kujenga zile seli, ambayo ni elimu nyingine ndefu sana. Tukianza kuizungumzia hapa hatutaimaliza.
Ndefu sana, yes, hiyo tutakuja kunanili, yes.
Lakini this kwa sababu ya madini ya tawas, madini ya sambong, madini ya nani, mimea ya sambong pamoja na madini ya mafenite, wanaume tunatumia.
Eh?
Exactly.
Tuzungumze vizuri hapo kwanza, tueleweshe vizuri kwa
Kwa ufupi.
Yes.
ufupi.
Kumbukeni nilisema 62% ya matatizo ya uzazi ni pedi pamoja na zile pampers, si ndio eh?
Ndio.
38% katika 100 zilizobaki, kama ni mwanaume ameshawahi kutumia dawa za kuboost mishipa, kuna watu wanaziita honeymoon, na kuna zingine watu wanachukua pharmacy.
Ndio, eh.
Umeziona zile honeymoon?
Eh.
You have to be very careful. Hali sio shwari. Unavyo boost zile hormone, baadaye tunaongelea hormone ya hypothalamus kwenye ubongo pamoja na testosterone kwenye tezi.
Ndio.
Sawa. Ukishaivuruga baadaye hautaweza kufanya lile tendo pasipo kuboost.
Yeah, kupata zile dawa, yes.
Yes. Sasa hizi zinaenda kubalance moja kwa moja. Na hii, this is the best. Kuna mwanaume anasema mbona mimi sitaki kuvaa vitu ni vya aibu. Hii sio pedi. Hii ndio pedi. Japokuwa zote ni dawa.
Ah, nimeona zina rangi tofauti. Kwa kumbe zote zina matumizi tofauti.
Exactly.
Yes.
Yeah, exactly.
Kila moja na kazi yake.
Hizi sasa ndio wanawake wanazivaa kabla ya hedhi, hizi ndio wanavaa kwenye kansa ya matiti au kujikinga, kwa sababu zimetengenezwa kujikinga pamoja na kutibu. Lakini pia
Ukisema kwenye kansa matiti wanabandika au?
Yeah, wanabandika.
exactly tunabandika, unavaa na bra mchana.
Ah.
Hizi ni dawa, narudia, hizi ni dawa.
Kwaona si wanaume tunavaa kwenye nguo zetu.
Sasa unatumia boxer ya kubana. Ngoja nikuulize swali.
Salim Dilunga pokea hilo.
Ngoja nikuulize swali my brother.
Ndio.
Kuna mtu anasema ni kama embarrassment. Sawa?
Yeah.
Lakini ukishafanya operation ya tezi dume au ya ngiri, utakaa na kidonda kwa muda gani?
Muda mrefu sana.
Muda mrefu sana na maumivu. Si ndio?
Yeah.
Unaenda kusafishwa mara kwa mara.
Yes.
Lakini utakapoitumia hii kama dawa, sawa? Haina maumivu yoyote, haina kidonda chochote, lakini inaenda kuanza kurudisha ile tezi kwenye kulingana na umri wako, kwenye size yake, PCA, sawa? Alafu inaenda kurudisha mbegu zako kuwa sawa, kubalance homoni zako kuwa sawa, na ni ndani ya 3 months only unakuwa umerudi normal, which is the best.
Homoni zako, yes. Katika hali yako hiyo.
Kukaa na kidonda au kujikinga.
Hii itakuwa ni bora
Kujikinga.
This is the best.
zaidi.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunaona ni attitude tu watu wanazo.
Yes.
Na wakati huyu mtu kwani wakati akiwa mdogo akiwa amevaa pampers alikuwa anajijua na ni mwanaume. Alikuwa anafikiri ni aibu.
Sasa
Lakini in this age pia sio aibu kwa sababu unajikinga, yani kwa usalama wako.
Wako. Namna gharama zenu na tiba ikoje, inachukua muda gani ili mtu aweze kufahamu kwamba mimi natakiwa nichukue labda pads kadhaa, lakini pia gharama zake ziko hivi, mawasiliano yako hivi, mnapatikana wapi?
Yes.
Karibu sana.
Oh, good. Kama nilivyosema makao makuu ni ya Arusha na kwa Dar es Salaam tunaweka ofisi this month mwishoni, mwezi huu mwishoni, kwa sababu kwanza haijatimiza mwaka mingi, mwaka huu Tanzania.
Okay. Kwa hapa Tanzania.
Tanzania mkubwa sana.
Mwitikio lakini nitamani hapo kujua kwenye mwitikio kuhusu wanaume
Yaani
Naona hata kwenye live chat pia hapa.
na hisi.
in which way nitawaomba pia watu radhi. Tunajua ni watu wengi sana watakaopiga simu na kutaka tuwahudumie immediately, lakini hatutaweza kuwahudumia. Nimefanya vipindi sehemu zingine, hatutaweza kuwahudumia kwa wakati mmoja. Tutawahudumia wote kabisa, lakini inabidi wawe wavumilivu, kwa sababu hapo nikitaja tu namba simu zitaita nyingi sana. Kwa hiyo tunahitaji uvumilivu. Dozi yake nimesema hata ifiki 700,000 miezi mitatu, ni 600,000 miezi mitatu, na sio lazima ukalipia 600,000 kwa wakati mmoja.
Okay.
Kwa awamu.
Unaweza ukalipia 300,000, unaanza dozi, karibia kumaliza, unaendelea mpaka unamaliza. Kwa hiyo tunakupa uhuru, kwa sababu ukishakuwa tatizo una kansa ya tezi dume, ukiambiwa unakimbizwa India ni zaidi ya milioni 30. Unajua hicho kitu eh? Na ukirudi kule kuja na stem cell ambazo hiyo ni elimu nyingine inabidi tuizungumzie siku nyingine ya stem cell.
Siku nyingine, yes.
Sawa? Yes. Na utakuja na vidonge ambavyo sio kama vya kwetu, ambavyo na sio antibiotic.
Wewe kwa makini.
Yes.
Lazima nifuatilie, oh? Kwa sisi ambao tumeoa lazima tufuatilie.
Lakini pia ikisha kama ni kwenda kulazwa, kumuona daktari pia ni gharama nyingine.
Kabisa.
Si ndio? Na kulipia matibabu pia ni gharama nyingine. Labda kama unatumia NHIF.
Si ndio?
Yes.
Kama unatumia bima tu kwa ujumla
Japokuwa ni gharama. Exact bima, si ndio? Yes, lakini unapokuja kwetu haifiki hata milioni, hata 700,000 haifiki. Na unakuwa umepona kwa sababu ya ingredient. Nazungumzia kwa sababu ya ingredient, na lazima atumie miezi mitatu. Kuna watu wanatumia mwezi mmoja, mwezi wa pili amejisikia normal, na kikawaida kwetu miezi miwili unakuwa ulishapona. Ila ule mwezi wa tatu ni kwa ajili ya kujenga zile seli, kwa sababu kilichoathirika pale ni seli za mfumo wa uzazi.
Ni waku? Yeah.
Ukishamgonga mtu kwenye seli umemmaliza, kwa sababu unagonga seli zinaathirika, tishu zake zinaathirika, baadaye organi inaathirika. Kwa hiyo ile ni hatua ya tatu kwamba umeona tayari mtu ana tezi, tayari mtu ana uvimbe.
Okay.
Yes.
Mawasiliano?
Yes. Namba zetu ni 07 19 83 17 89. Nitarudia tena.
Yes.
07 19 83 17 89. Nitataja namba nyingine 07 62 90 95 15. Nitarudia tena 07 62 90 95 15.
Karibu sana kwa kuhitimisha. Tukupe nafasi pia. Maana hapa najua nikitoka hapa najua nongwa za watu wa production huko juu wa TX wanaanza kaanza, mbona yule dada kumruhusu akazungumza?
Yeah.
Sitaki hiyo kitu. Karibu sana la kutuacha nalo.
Kwa kumalizia, mimi nawashukuru sana kwa kutusikiliza mpaka sasa, lakini pia nawashauri waje kwa wingi tuweze kutatua changamoto ambazo tunazipitia katika afya zetu. Lakini pia tuweze kujitathmini sisi wenyewe namna gani tunaweza tukazitatua changamoto kwa kupitia hii product. Na tusifuate asilimia watu wengine wanasema nini. Fuata kile ambacho unaona hiki ni kitu sahihi kwangu na kitanisaidia.
Ndio.
Lakini pia na washauri wa mama na wa baba, hii ni product ambayo inapatikana kwa muda wote, wakati wote, karibuni ofisini kwa ushauri. Lakini pia matumizi ya Eve Pads ni muhimu sana kwa kila mtu, na sio kwa sababu tu ni tiba, ni kwa ajili ya kujikinga zaidi. Asante.
Hapo safi eh?
Good. You good. Kuna kitu?
Nani Godmwe, mimi natamani kwa muda mwingine, yani kuhusu wakina baba, yani mimi najua hii mapokeo kwa upande wa kina baba, sijui hapo ulipo una hali gani na wababa wa huko juu wale wababa wadogo wadogo.
Wakina baba pia karibuni.
Agape Peter anasema jamani, hizi pads ni za maajabu, zilinisaidia sana. Nilikuwa na maumivu ya tumbo kipindi cha hedhi, nimezitumia kwa sasa nimesahau maumivu hayo. Lakini Nelly Mbambo anasema, Mbando anasema hata mimi nilimpa ndugu yangu, alikuwa anapata miwasho sana katika sehemu zake, ila mpaka sasa hivi hajawahi pata tena. Hizi pads ni kiboko sana. Naonyesha, unajua huwa tunapokea feedback kupitia comments. Kwa hiyo ukipata feedback kama hii maana yake unaona okay, hiki kitu ni legit kabisa kinachozungumzwa.
Ndo nilikuwa ninaomba niseme kitu kidogo. Naomba niwaonye watu, especially wa Tanzania na wa Afrika, tupunguze kutumia dawa za uzazi wa mpango.
Karibu.
Nimeona mwanzoni bungeni walikuwa wanasema kwamba zinafaa kutumika. Sasa hivi wamekemea kabisa, hazifai kutumika. Kwa nini? Ndo zinakuja kusababisha kukoma hedhi. Sawa, iwe ni vijiti, iwe ni vidonge, iwe ni sindano. Sawa, tuache kabisa, kwa sababu ndo zinaenda kuvuruga homoni kwa nguvu sana. Kwa hiyo tupunguze, lakini pia kutoa mimba kabla ya wakati ndio inakuja kusababisha saratani moja kwa moja, na zile hizo ni asilimia 38 tu, general like that. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa nafasi hiyo. Nishukuru taasisi pia Eve Dynamics Africa pamoja na Tanzania, kwa sababu najua pia baadhi yao wanatufuatilia. Asante sana mtangazaji. Happy na hiyo general.
Anaitwa Godmuya.
Sana sana.
Yes, mtangazaji.
Sana sana, mimi niwashukuru sana. Kwa hiyo ushauri kwa watu ambao wanatumia pads ni kwamba hizi pads zinaitwa kuzingatia masaa kwenye matumizi
Masaa 12.
Yes.
before au after ya kutumia hizo tiba, si ndio?
Yeah, kwa sababu hii inatumika kabla, na akianza kuona uchafu mwanamke anatumia hii, ukiona uchafu ni mwingi anatumia hii.
Hiyo okay. Nyekundu, okay.
Yes, lakini kwa wanaume only this. Na utakapo kutupigia simu tutakuelekeza vizuri.
Vizuri kabisa.
Yes, na lazima.